Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA Dr. Agnes Kijazi amesema kufuatia ongezeko kubwa la joto hasa katika jiji la Dar es Salaam, wananchi hawana budi kuchukua tahadhari ikiwemo kupanda miti kwa wingi ili kukabiliana na hali hiyo. Dr. Kijazi amesema hayo leo jijini Dar es Salaam, ikiwa leo ni maadhimisho ya siku ya hali ya hewa duniani, ambapo wafanyakazi wa mamlaka ya hali ya hewa wameadhimisha siku hiyo kwa kupanda miti katika eneo tarajio la makao makuu ya mamlaka hiyo lililopo Sinza.
Kiwango cha joto kwa hapa nchini, kwa takwimu tu ambazo tumefanya za haraka kwenye baadhi ya vituo hapa nchini, mfano kwenye ukanda wa pwani, tunaona kwamba hasa kwenye mwezi huu wa pili na mwezi wa tatu viwango vya joto vimeongezeka juu ya wastani kwa nyuzi joto 1.7 mpaka 2 degree centigrade. Kwa hiyo tunaona kwamba kiwango hicho ni kikubwa, ambacho nyuzi joto 1.7 mpaka 2 ni kiwango kikubwa ambacho kinasababisha hali hii tunayojisikia kwamba hujisikii comfort kulingana na hali ya joto lililopo.
Tuendelee na Kurasa. Mtandao wa asasi mbalimbali za vijana jijini Dar es Salaam umeandaa msafara wa hisani wenye lengo la kwenda katika mbuga ya wanyama ya Tarangire mkoani Arusha ili kupaza sauti zao kupinga mauaji ya tembo na kuhamasisha utalii. Wakiongea kwa umoja wao leo jijini Dar es Salaam, viongozi wa mtandao huo wamesema ujangili kwa miaka ya hivi karibuni umeongezeka hapa nchini na kusababisha tembo na wanyama wengine kuuawa, jambo ambalo wamesema kama vijana wanao nafasi ya kukemea biashara hiyo haramu.
Hii ni mara ya tatu, tumeanza mwaka juzi, mwaka jana tumeenda Morogoro, mwaka huu tunaenda Arusha, na tukiwa na dhumuni kubwa la kutetea tembo, yani Youth Against Poaching, ikiwa ndo key yetu. Ina maana hilo ndio linatupeleka Arusha, na hatuishii hapo. Tutafanya Arusha na tuko na ahadi, tumeahidi kuzunguka mbuga zote za wanyama.
Kama tunaandaa msafara ambao tutatumia magari ambao itakuwa ni kuelimisha watu kuweza kupenda vivutio vya ndani, utalii wa ndani, lakini vile vile kupinga ujangili. Kama tunavyojua kwamba ujangili ni janga ambalo kwa miaka karibuni imekuwa inatumiza sana Watanzania, na licha ya kutumiza Watanzania imekuwa ni biashara ambayo ni haramu.
Tunapenda kusema kwamba tumejitolea kutetea tembo kwa sababu ni wako ndani ya hifadhi zetu, wako ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tumejitolea kuwatetea kwa sababu hawawezi kuongea, hawawezi kujitetea.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo kwa kushirikiana na taasisi ya teknolojia ya habari na usindikaji DTBI wametangaza kudhamini wanafunzi 9 wanaochukua mafunzo ya TEHAMA katika vyuo vikuu vya hapa nchini. Meneja mkuu wa Tigo Bwana Diego Gutierrez amesema katika udhamini huo jumla ya shilingi milioni 300 zitatumika kugharamia ada ya chuo, gharama za kufanya utafiti, malazi na chakula kwa kipindi cha miaka 4 ya masomo ya TEHAMA kwa kila mwanafunzi.
These scholarships are part of our commitment to DTBI to contribute in the development of local talents in the information and communication technology sector. We know today that the funding of public universities and other higher learning institutions largely depends on government subvention, which still is not enough for providing all the people that want to achieve their dreams.
Na hili swala hasa lilianza na Mheshimiwa Waziri Mbarawa wakati akiwa waziri wa mawasiliano, ujenzi, mawasiliano, uchukuzi na TEHAMA, ambapo alitukutanisha na Diego kwa ajili ya kuangalia ni namna gani ambapo tunaweza kusaidia vijana wetu kutengeneza ajira, wale wabunifu kuwaendeleza na waweze kukuza mitaji yao pamoja na shughuli zao, watengeneze kampuni ambazo zitasaidia katika uchumi wa Tanzania.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na